Kuna siku tumefungiwa kwa nyumba kama hii, watu 7 Wakristo tumeokoka na tukashikana mkono, tukaambiwa anayetaka kutoka atoke akiwa anamkana Yesu. Tukasema hatutamkana. Wakaamua kutuchinja. Wale vijana wakaniambia, kwa sababu wewe ni mchungaji, kaa wa mwisho, ukufe wa mwisho ukituombea. Kila anayechinjwa unatuombea, kila anayechinjwa unatuombea. Kwa hivyo walikuwa wanakuja Jumatatu, wanachinja mtu mmoja, wanaondoka. Tunaachiwa maiti pale, tunakaa naye.
Amchinjwi once.
Kututesa psychologically, mateso makubwa. Unaona hata mtu akifungwa prison anakuwa isolated kwa sababu ya kuteswa psychologically.
Sasa wote walichinjwa ukabaki mwisho.
Sasa Jumatatu tunaachiwa pale maiti itoke, Jumanne tunamwombea hivyo tukiangalia.
Inaoza tu pale tu.
Sasa imagine mimi ndo wa mwisho, na mimi nimekaa, maiti imekaa, siongei, nimeshindwa kuongea, nimechanganyikiwa, sijui la kufanya, siombi, sifanyi chochote.
Na umkani Yesu.
Mimi nimkane Yesu? Siwezi mkana Yesu,
Oh God.
kwa sababu hata ukimkana si kesho utakufa tu na gari. Si afadhali ukufe ukiwa umemkubali? Hii kifo ni kifo tu, utamkanaje Yesu?
Lakini sio ni mateso sana sababu hao wote wameoza, ni marafiki yako mlikuwa mnaomba.
Mimi harusi yangu ya kwanza ilifungwa na Mkenya. Nilioa Msomali Kismayo. Waliniruhusu niweke markazi huko maporini baadaye. Porini 70 kilometers.
Ni nini hiyo?
Markazi ni kanisa ndogo. Tunaita markazi kikwetu center kama hii. Nikapata msichana ameokoka, nimemoa. Siku ya harusi tunapiga picha, hata simjui msichana vizuri, nimemshika mkono. Alshababu wameingia Land Rover ngapi? 7. Wakaja wakasema yuko wapi msichana anaolewa na Adam Haji. Wakamshika mguu wakampanua, wakachukua kisu ya Kisomali wakaingiza sehemu ya siri yote ndani na wakamuua. Na akakufa kwa mkono yangu hivi nikiangalia, na tukamzika na hiyo kisu ya Kisomali bila ya kutoa. Ile ndefu nafikiri unaijuaga, bila ya kuitoa, kila mtu anaogopa kutoa. So mateso nimepitia kiasi ya kwamba mimi kumkana Yesu ni ngumu.
How was you feel? Ulikuwa una feel aje? Hizo umepitia mateso mingi sana, unaona watu wako wanauliwa life life. Msichana wenye umeoa unapenda sana anauliwa. What?
Yule hata sijamgusa, hata ni siku ya harusi tu tumefunganishwa kanisani ndio alikuja, hata simjui vizuri. Hata mimi nilimuuliza mahari yake, unataka pesa ngapi? Akaniambia nifundishe Biblia. Hiyo ndio ilikuwa mahari yake. Kwa hivyo hata sijamfundisha hata Biblia yenyewe.
That's painful.
No. Mpaka sasa ile hata yeye mwenyewe ajui Yesu vizuri, alikuwa ameokoka tu 3 months. Ndio tunamfundisha discipleship pole pole. Kwa hivyo alipokufa alikufa kwa mkono wangu, akaniambia siku na wewe utakufa ukuje karibu na mimi unifundishe Biblia, huko nifundisha na kudai. Na akakufa akiwa anasema. Yaani kwetu tunampenda Yesu, tuko tayari chochote itokee, lakini kitu yote isitutenge na upendo wa Yesu Kristo.
Yaani mnalipia gharama hata na damu, mateso.
Sana zaidi, zaidi mpaka mamangu alikatwa hivi.